Wanaharakati wa haki za watoto nchini wamekashifu mila na tamaduni ambazo zinachangia kuongezeka kwa visa vya mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia katika jamii. Tohara za jamii ya Bukusu kutoka Bungoma imetajwa kuwa mojawapo ya kuendeleza visa hivyo. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alihudhuria sherehe nyingine ya tohara katika kijiji cha Bwake, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, ili kutathmini namna ambavyo mila kama hiyo inaweza kueneza mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia. Tazama.
Wasichana wadogo wangojee mpaka siku ya kutairisha, wasiende kufuatana na wale wanataka kupewa tohara. Na nafikiria tukifanya hivyo mimba ya mapema haitapatikana.
Nyimbo saa hii inachangia GBV mingi sana.
Ni kauli za wazee kutoka kaunti ya Bungoma wakitaja mila za tohara za Bukusu kuwa miongoni mwa visababishi vya mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia. Tunakutana na kijana huyu kwenye barabara ya Bwake Hachonge, eneo bunge la Kabuchai, akitoka kwa mjomba wake. Kijana huyu yuko tayari kushiriki sherehe ya Huminya wakati wa usiku. Nyumbani baba anamkaribisha mwanawe. Hapa ni ngoma tu na densi kabla ya kupumzika. Saa 4 jioni sasa ni wakati maalum. Babu amepewa jukumu la kuwapa wajukuu wake mwongozo wa usiku. Kijana huvalishwa sehemu moja ya nyama ya utumbo baada ya kupakwa kinyesi cha ng'ombe.
Usani niwo wekomba.
Yote yamefanyika. Sasa ni wakati wa Huminya kwa takribani saa 3 kabla ya wavulana hao kuruhusiwa kupumzika. Asubuhi na mapema wakiwa mtoni kabla ya kupakwa matope, husapwa kofi na kupigwa matope kwa kifua. Haya yanachangia vijana kuwa dhabiti na wakakamavu. Lakini je, vitendo kama hivi vinaweza kuchangia kuwa na hulka ya dhuluma za kijinsia? Kulingana na Edward Hayemba, licha ya kuwaruhusu wajukuu wake kupasha tohara kwa njia ya kitamaduni, anasema kuwa imeathiriwa na maisha ya sasa.
Mtu akitaka kutairisha mtoto yake, na huyo mtoto tena akitaka kutairi, au ametosha kutairi, au ametosha hata kulinda kwa boma.
Licha ya kuwepo juhudi za kuendeleza utamaduni katika jamii ya Bukusu, bado kuna mapengo ambayo yafaa kujazwa ili kuendeleza utamaduni huu.
Ubaya wa siku hizi inachangia watoto kupatiana mimba.
Na vijana hao ni wengi, na wewe ni mumo. Ukitaka kuwashauri wanasema yako ili
Sisi tulikuwanga tunacheza tu na wasichana, lakini hawakuwa wanapata mimba. Lakini wakati huu unapata tu hata mtoto wa ndugu yako amepewa mtoto yako mimba.
Hayemba anashutumu vijana kwa kutumia vifaa vyenye ncha kali wakati wa sherehe za usiku, akihoji kuwa matumizi ya fimbo ziliruhusiwa kutumika kuongeza ari kwa wavulana.
Ukikamata panga unakuwa unaenda vita, sio ya kuimbia mtoto. Mtoto anatakiwa uwe na fimbo.
Ni kuimba, kumpa moyo akaye akijua kesho akicheza mahali fimbo za zamani za kimila si mapanga.
George Simiyu, baba wa watoto wanaopasha tohara, anasema kuwa anaenzi utamaduni na atazidi kuwapasha watoto kupitia njia hiyo na kuwataka wazazi kuwa kielelezo cha maadili ya wanao.
Ndio sasa mimi nikafuata watoto wangu, nimetairi watoto 4.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.